Tukiangalia afya ya miili yetu, hatujui ya kwamba kumbe tunaweza kuwa timamu katika mwili, halafu ni wagonjwa kweli kweli katika roho, wagonjwa. Na moja kati ya changamoto tulizokuwa nazo makanisani, tuna Wakristo wengi ambao ni timamu katika mwili, halafu ni wagonjwa mno katika roho na hawajui. Kwa hiyo hawataki hata kupona, hawataki kupona. Na mtu mwingine hata hajui kwamba kuna afya ya roho, yaani mtu hata hajui kwamba kuna hiyo kitu, kwamba hivi kuna afya ya roho, afya ya nafsi. Huu nafsi ni kama kawimbo fulani hivi tunakaimba, nafsi, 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 nafsi. Sasa kwenye kipindi hiki tutapata kujifunza, tuanze kuangalia ninawezaje kuwa ni mwenye afya njema katika roho, na ni yapi nikiona nijue mimi katika roho ni mgonjwa, ili usikae unajitia moyo, unaimba tu zile nyimbo zetu, tunaenda mbinguni, tunaenda. Jamani, mbinguni hatuendi kesho, sawa sawa eh? Au nani anaenda kesho? Hamna anayetaka au anayetaka kwenda sasa hivi? Hamna, si ndivyo? Kwa kumbe ule wimbo huwa tunaimba mbinguni, tunaenda mbinguni, afu tunasema Yesu subiri kwanza, si sawa? Au watu tunamaanisha tunaenda mbinguni, tunaenda. Huwa tunamaanisha muda huo ndio twende, au ni kama Mungu akija akisema, he, unataka sasa hivi? Eti Amosi, akija kukwambia twende sasa hivi. Uta sasa Bwana, unajua sijamaliza hata form 6. Ni kwamba mbinguni hatuendi kesho. Kwa bado tuko sana hapa duniani. Bwana asifiwe. Yaani kadiri Mungu muda ambao ameruhusu tuwepo, bado tupo. Akiamua yeye twende hata sasa hivi, hiyo ni kesi nyingine. Lakini bado tupo. Kwa sababu bado tupo duniani, ni lazima tuelewe ya kwamba tukiwa huku duniani tunawezaje kuwa watu ambao tunaishi ulimwenguni, lakini tunayakabili yote ya ulimwengu huu, tunayakabili yote ambayo Mungu ametupa kuyafanya, lakini bila kujihatarisha sisi wenyewe, bila kuhatarisha roho zetu, bila kuhatarisha nafsi zetu, na bila kuhatarisha miili yetu. Kwa sababu wengine wasipoyajua haya wamejiingiza kwenye mambo ambayo kiukweli wanafanikiwa kupata ya mlengo fulani, lakini nafsi zao zinaangamia. Kwa swali linabaki, na sisi je, wa Mungu tukajiangamize? Jibu linakuwa ni hapana. Swali linakuwa sasa, tunawezaje kukaa salama? Bwana asifiwe. Haleluya. Namna pekee ya kukaa salama ni pale tu ambapo sisi kama watu wa Mungu tunakuwa ni watu ambao tumekamilika katika afya zetu. Tumekamilika. Lazima na kuufikia huo ukamilifu ni lazima sasa tuanze kuangalia, maana kuna watu wanatembea wamebeba magonjwa ya siri, magonjwa ya siri yaliyofichika ambayo huwezi kuyaona kwa namna ya kawaida. Sasa kwa kipindi hiki, kwa siku hizi ambazo Mungu ametupatia, tuangalie, tuyatazame hayo magonjwa, kwamba mtu anaweza kutembea akiwa amebeba vitu gani ambavyo vinamuua taratibu. Siku moja nimeenda kanisani kule mahali inatumika, nikawa wale watu wakawa wananiambia sasa fanye ibada haraka haraka, tunaenda kuna mazishi, kuna mama mmoja amekufa asubuhi hii. Nikauliza amekufa, yani alikuwa anaumwa? Alikuwa anaumwa? Wakaniambia hapana, hapana, hakuwa anaumwa. Amekufaje? Amegongwa na pikipiki. Wakaniambia story hii, wakasema yule mama kiukweli hakuwa anaumwa, yani hakuwa ana shida yoyote ambayo inaonekana, ila alikuwa amekopa BRAC, amekopa sijui kikoba sijui cha kina mama vitu gani gani, amekopa sijui kwenye sakosi fulani, yani walihitajia maeneo kama matano ambayo alikuwa anadaiwa. Sasa imefika kipindi ambacho watu wa BRAC na vile vikoba vingine na sakosi wamemkalia kooni, wanataka pesa yao. Huyu mama ameamka Jumapili, kwa sababu actually alikuwa ni Muislamu sio Mkristo. Jumapili ameamka, ameenda shambani, ametoka nyumbani ni mzima.
Na jembe lake anakwenda shamba. Amefika shamba, wamemkuta amedondoka ghafla shambani. Kwamba ni mtu wa shamba lingine, alipomwona akaona huyu si ni Mama Hasani, tumwite. Anaona Mama Hasani ameanguka ghafla. Huyu bwana anakuja kutaka kumsaidia, anakuta tayari Mama Hasani yuko baridi. Mama Hasani alikuwa na malaria? Hapana. Mama Hasani alikuwa na kifua kikuu? Hapana. Mama Hasani alikuwa na nini? Yaani alikuwa na shida yoyote ya mwili? Hapana. Je, alikuwa ni mzima? Alikuwa ni mzima? Yaani kumbe tayari siku nyingi huyu Mama Hasani alikuwa tayari ni mgonjwa. Yaani anaumwa siku nyingi, anaumwa siku nyingi, lakini hakuna aliyekuwa anajua anaweza kumwambia kwamba wewe ni mgonjwa kwa sababu hii, na kumwambia ya kwamba kwa ugonjwa huu unatakiwa utoke kwa namna hii. Sasa yule ni Mama Hasani. Unaweza ukajiweka wewe. Unaweza ukawa mahali hapa, kumbe kuna vitu vinakutaabisha ndani. Kuna vitu vinatafuna huku, yani huku ndani unararurika kila muda. Tumekaa tunakutana kanisani wapendwa, tunasema Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Oh, shalom shalom mpendwa. Oh, Mungu akubariki sana. Yes,